Yes, bana mtazamaji wa Cawabe Media na Cawabe Sports, tuko hapa maeneo ya Mwembe Yanga. Tumekuja kupiga story na ndugu yetu Ndonya. Nadhani kila mmoja anamfahamu kwenye pilika pilika huyu. Miongoni mwa watu ambao waliwahi kupigwa makofi wakavuliwa mpaka kofia na mashabiki wa Young Africans. Anaweza kutujuza, endelea kusalia hapo Cawabe Sports ili uwe nasi na upate kilicho bora kutoka kwa Ndonya. Bana brother, mambo vipi?
Safi na kwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishe zinasonga.
Mishe zinasonga.
Pole bana kwa ghadhabu za Yanga.
Da, tushapoa. Mimi kama mshabiki au mwanamichezo tushapoa kwa sababu hata ile siku ya purukushani, baada ya purukushani ikawa kawaida tu, tukaendelea kupiga mashabiki na maswali mashabiki wa Yanga kwa sababu waliofanya vile hawakuwa mashabiki wa Yanga kama sisi yani.
Ndio.
Walikuwa wanafanya makomando wale. Wale ndio kutoka ndani kuja kuwapiga watu nje. Yaani kwamba yeyote ambaye anaiponda Yanga kwa siku ile, hata kama akiwa mshabiki wa Yanga anapigwa.
Anapigwa.
Ya, kwa hiyo baada kutoka sisi tunaongea pale tubishana mambo ya Yanga si mwana Yanga. Na akajua bwana huyu bwana alivaa kanzu huyu. Huyu ndio moja kwa moja FC haija huyu. Ndio kabidi sasa anipige ngumi. Na ile ngumi amenipiga sio kama namuona hivi. Tunaongea na mashabiki wa Yanga katoka ubavuni, katoka ubavuni huu kapiga ngumi. Yaani mimi siku nilikuwa na furaha sana. Nilikuwa na furaha mno.
Ndio.
Alipiga ngumi nikahisi kama nimpiga busu vile. Nikawa bado sielewi nimepigwa ngumi nimepigwa busu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ambao nilikuwa napiga story wakaniambia wewe umepigwa ngumi na alikupiga yule anaingia ndani. Kwa hiyo jamaa kaingia ndani. Kwa hiyo siku hata baadhi ya waandishi wa habari walipata shida sana ile siku.
Walisumbuliwa.
Walikatazwa kuongea na wachezaji wa Yanga. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao ni maarufu kabisa walipigwa makofi ile siku. Kwa hiyo ilikuwa vurugu juu ya vurugu. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nishawasamehe tayari wana Yanga. Na nimejua kwamba wao shida yao walidanganya msemaji wao kwamba waliaminishwa kwamba mechi ya FC Haija iwe mvua iwe jua watashinda, mwisho wa siku hamna alichokiokota.
Mtani wako wa jana. Bana poa, tuhame hapo, turejee katika mchezo wenu wa tarehe 2 kesho kutwa dhidi ya Tabora United. Kama ambavyo nasikia tambo ni nyingi kutoka kwa Christina Mwagala, msemaji wa Tabora United. Kwa upande wako wewe, kwanza una lipi la kumwambia kabla tujaendelea hapo?
Yaani yule mdada ameshajua kwamba Simba hatuna uwezo wa kuwafunga. Ila sasa tutengeneze brand ya Tabora. Kwa hiyo ndio kinachofanyika kwamba Simba yule hamwezi kumfunga Simba.
Ndio.
Ila tu wasikose kila kitu kwamba kufungwa amefungwa hata brand hamna. Kwa hiyo kifanya kabla ya kufungwa kwanza wanatengeneza brand ili akifungwa kidogo washapata cha kupata.
Wapate.
Ndio lengo yani, sio kwamba kumfunga Simba, lengo ni kutengeneza brand. Ingekuwa lengo kumfunga Simba wale wangekaa kimya, kwa sababu Simba huwezi Simba kumpigia makelele kumstua alafu uweze kumuua Simba. Simba lazima umvizie ndio namuua Simba.
Ndio.
Sio mpigie makelele Simba utamuua, huwezi. Kwa sababu anakuwa tayari ameshajiandaa na ameshajua kwamba huyu ni mnyama aina gani, ngiri, tembo, nyati au nyumbu.
Kwa Mwagala anafanya kitu gani pale?
Yule anachochea moto, alafu mwenyewe yupo kangoni.
Sawa bana, miongoni mwa tambo zake aliwahi kusema kwamba ameshawaziba midomo wanaume wawili, bado mwanaume mmoja wa daa, ambapo akimaanisha kwamba alianza na Young Africans akamziba mdomo na Azam. Kwa hiyo aliyosalia ni Simba. Nyinyi ndio mnajikuta wanaume wa daa, mnakwenda kukutana nacho Tabora sasa.
Yule hajawazima midomo wanaume. Kawazima midomo watu wa kiume. Kuna wanaume na wa kiume.
Au wavulana.
Nimekuambia kuna wanaume na wa kiume na wavulana, alichanganyika humo humo.
Ndio.
Kwa hiyo yule anakwenda kukutana na watu ambayo ni wanaume na wanaojua mpira vizuri. Sisi haiwezekani tukamshinda Tabora. Tabora ni mtoto mdogo sana, ni makelele tu yale.
Yanga kafa shi.
Sasa si Yanga, Yanga amekupa mara ngapi?
Yanga kakufunga na wewe.
Kanifunga Yanga, kanifunga nani, Kayoko.
Kayoko. Kwa nini kila mwana Simba anaamini hivyo?
Sio kuamini hivyo, sio kila mwana Simba, hata na Yanga wenyewe ambao wanajua kuelezea mpira wanakuambia kabisa ile siku sisi tulikuwa hatuchomoki kwa sababu haiwezekani penalti tatu zote Kayoko kazimeza, yani tatu zote kazimeza, alafu tatu za wazi kabisa, hata mbili hata moja siitoe, haiwezekani. Ile siku Yanga alishafunga, ila Kayoko kaamua kujitoa muwanga yeye kama yeye. Kwa mimi nijitoa muwanga ili pointi tatu na pasi na hapa Yanga, na kweli kafanikiwa kwa hapa Yanga. Ingekuwa Kayoko anyooshe kwamba nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, tushatoboa sisi, tushatoboa.
Basi mmeshatoboa. Kwa hiyo Tabora hizi tambo zao hizi ni kelele za chura hizi.
Kelele za chura tu, asinywe tena kunywa maji. Tunajua zile kelele za mpangaji azimnyimi mwenye nyumba kufanya shughuli zake.
Ndonya usije kaanza kutoa machozi siku ya Tabora kesha kukanda chuma tatu.
Nimekuambia Tabora ana uwezo kuifunga Simba. Tabora ana uwezo kuizuia Simba kukaa kileleni. Haiwezekani Simba leo hii yupo kileleni eti Tabora mzuie Simba. Hali ya kuwa anajua kabisa kwamba mimi nimefunga Tabora naendelea kujiweka juu zaidi. Haiwezekani Tabora haiwezi kumfunga Simba. Ni tamu tu kama za chura.
Kelele baharini, basi watu wanakunywa maji wanaondoka, shota maji wanaondoka. Haina shida yote kwa Tabora.
Kuna ambao wanasema wengine kuna baadhi ya wachezaji wa Tabora United watakuwa hawatakuwepo kama vile Makambo. Lakini siku ya jana nilipita katika ukurasa wa Instagram wa Tabora United nikakuta wamemposti Makambo, wakasema haya, mnaosema mnayemtaka asiwepo hata kuwepo huyo hapo. Haumwogopi Makambo?
Yaani ngoja nikwambie kitu. Sio Tabora peke yake. Yaani Simba sasa hivi sio Tabora. Na Watanzania nalijua kwamba Simba sasa hivi sio Tabora. Timu yoyote duniani ambayo inaweza kushinda na Simba sasa hivi, na Simba anahitaji matokeo, haiwezi kutoboa. Simba sasa hivi, angalia Simba kwanza.
Ndio.
Mwangalie kuna mtu kama Mpanzu. Mwendelezo wake. Mwangalie kama Charles Ahoua, mwendelezo wake.
Kazi.
Mwangalie Kibu Dennis. Hebu niambie kuna beki gani anaweza kukaa pale na Ateba Mbida yuko wapi?
Ateba huyu huyu.
Nimkwambia kuna beki gani ya kumzuia Ateba? Kuna beki gani ya kumzuia Kibu? Kuna beki gani ya kumzuia Mpanzu? Beki gani ya kumzuia Charles Ahoua? Beki gani ya kumzuia Wesu? Nani kule mbele? Sisi sio wale. Wale washapotea. Ushaelewa? Yaani Yanga kwa kifupi, Yanga ameshapotea kwenye ligi mpaka klabu bingwa washapotea. Na mimi siku ile bado kabla ya kunipiga mechi na Mazembe.
Ndio.
Ndio maana chanzo mimi kupigwa ngumi mechi na FC Aija. Mechi ya Mazembe niliambia Yanga, mmeshinda goli 3.
Ndio.
Lakini nyinyi hamna uwezo wa kutoboa kwenye kundi.
Hamna kwa kwenda.
Hamna uwezo kuingia robo finali.
Ndio.
Ile kauli naona kuna baadhi ya watu walishika, ndio maana sio siku walipiga ngumi. Na nawaambia, yani Yanga hana uwezo wa kucheza na timu yoyote kwenye ligi kuu Tanzania hapa. Kwa sababu gani? Ukiangalia wachezaji wake, angalia mabeki wake. Ukiwa force wanakubali. Yaani timu yoyote ile ukiwa force mabeki wa Yanga wanakubali. Timu yoyote ile ukiizuia Yanga kwa nini Yanga hataki isipate goli, wanakubali. Kwa hiyo Yanga ishakuwa dhaifu sasa hivi.
Ndonya hapo hapo Tabora United wanayo Fenchikola. Tabora United wanao akina Yacouba Songne, miongoni mwa wachezaji ambao ni wana uzoefu mkubwa sana. Hawa hawashtui kwenu, ambapo tayari washapita kule kwa wapinzani wenu Young Africans, kwa maana ya kwamba wanazifahamu figisu zenu zote.
Sisi tumecheza hapa na watu kama kina Al Ahly. Yaani tunahitaji jambo letu. Tumecheza na watu kama kina Al Ahly. Watu ambaye Afrika ukiwazungumzia ni namba moja Afrika.
Ndio.
Tumehitaji la kwetu na amelala. Yaani Tabora ni swala la muda tu. Sisi baki kesho tu, si kesho kutwa.
Imebaki siku moja.
Siku moja tu, kesho kesho kutwa ngoma inachezwa. Utaona na utanipigia simu, nitakupigia simu, utakwambia unaona kitu hicho. Tabora hana uwezo kumzuia Simba. Tabora hana uwezo huo. Simba pale wamepita wengi na miliwa wengi. Unaposikia Simba, Simba ni Simba tu. Simba hawezi kuwapaka kumtishia akakimbia. Simba ni Simba. Na Simba ukimstua, hey, akakuja boni fulani, ushaliwa, umeisha.
Umeisha. Ndonya hapo hapo pia. Tabora United wameahidiwa kiasi ama kitita cha pesa. Takriban ilikuwa milioni 50 awali na sasa hivi inasemekana imefika mpaka milioni 100 kwa ajili yenu nyie Simba Sports Club muweze kushonwa.
Yaani Tabora waahidiwe milioni 50, waahidiwe milioni 100, milioni 300.
Ndio.
Na sio hiyo tu. Hata wawape cha kuwapa kwamba jamani mkishinda tunawapa kitu fulani cha thamani. Hawawezi kutoboa kwa sababu tayari tushajua. Kama wanashindwa Singida ambayo wanaahidiwa mpaka magari, Tabora nani? Tabora mtoto mdogo. Hawa wachezaji wanazungumzia wewe, akina Yacouba Songne ni wachezaji ambao wamepita na wakati. Ndio wale wale akina Boka wale, ndio wale. Akina Yakuba ndio wale akina Boka wale.
Boka wa Yanga.
Si ndio hawa? Unakuta mchezaji mrefu ana miguu kama vile ndege wa baharini. Mle kuna wachezaji mle. Hivyo Yakuba anaweza akacheza cha baloni? Haiwezekani.
Sasa Christina akasema kwamba kwa makosa yale ambayo mara nyingi anayafanya Che Malone Fondoh na wao wana safu ya ushambuliaji kama ya hawa kina Fenchikola na kina Yakuba, Simba mjiandae baba.
Yule mtoto wa kike yule ajitafutia zama. Yule kashaweka hadi kibao. Nikifunga sio na nani, nitaolewa, nikifunga na nani, ndoa, nikifanya hivi. Hizo hela ambazo ahidi wao waifunge Simba. Eti wamalize watu watatu hawa kuwafunga, wamefunga Azam, wamefunga Yanga, wamefunga na Simba.
Ndio.
Simba sio hao. Hebu elewa, Simba sio wale. Wajiulize kwa nini Simba anaongoza ligi?
Alama moja Ndonya.
Sio alama moja, hata kama nusu alama ndio anaongoza ligi hivyo.
Yanga hao hapo nyuma.
Yanga nani kaka? Yanga washapotea. Yanga washapotea. Yaani Yanga kama vile wanajielewa viongozi wao. Wangetangaza jamani, huu msimu tukipata ubingwa sawa, hatukupata sawa. Kwa sababu timu yetu mazingira yake hayajieleweka mpaka sasa hivi. Unaelewa? Ukiangalia angalia mechi na nafsi yake ile. Unakuta timu ya Yanga inashambulia pale. Sawa?
Ndio.
Karibia dakika 70 inashambulia na sio kushambulia kwamba inakwenda inarudi pale pale golini.
Na haishindi.
Boka piga cross ile kule, piga cross. Wewe mchezaji ana mguu mrefu hata kwenye mti unafika, wewe una mchezaji huko. Hivi ndugu yangu mwandishi habari, kweli mtu kama Boka akapiga cross watu wafunge, mchezaji ambaye akifanya hivi mguu juu ya mtu unafika, huyo mchezaji. Kuta watu kama kina Zimbwe Junior. Kuta watu kama kina Kapombe.
Shabalala.
Mashine hizo. Kuta watu kama Hamza. Mchezaji ambaye ukimwangalia unajua huyo mchezaji. Akisema ni Fondo, unajua ni beki. Kuta viungo kama akina Yusuf Kagoma. Haya, niambie mfano kama Yusuf Kagoma, pale kwa benchi pale Yanga nani?
Yusuf Kagoma. Mbona wapo wengi tu ndio.
Mbona wapo wengi? Haya, hawa SOS nani kwa benchi pale?
Kwa hiyo unataka niambie Aweso Yanga na kiwasha.
Yaani Simba una uwezo ukacheza na Tabora, ukacheza na Yanga, ukacheza na Azam siku hii
moja.
Na kikosi ninacho.
Na wote wakala goli nyingi.
Nimekuambia na wote kala goli nyingi. Na kupiga nyingi sababu kina kazi siku watacheza, wataanza. Hiyo sio kile Mashaka ataanza na atashinda. Huku beki, huku mshambuliaji Ateba, huku namtia Mukwala, kule namtia.
Kwa maana Simba inaweza ikacheza na timu zote hizo siku moja.
Nimekuambia siku moja timu tatu, kwa sababu tayari Simba ishajipata. Sisi Simba sasa hivi hatuwezi kutafuta kwa sababu tulikuwa tunajenga na nyumba tunalala. Sasa hivi nyumba ishaisha, tunaendelea kulala, tunaendelea kujienjoy Simba.
Simba.
Kwa hiyo Simba tayari ishakamilika. Na msimu huu nawaambia Tanzania, kwa Simba hii sasa hivi ambayo imejitafuta, imejipata.
Ndio.
Simba ya kina Mpanzu, Simba kina Charles Ahoua, MVP huyo, mashine ya Undertaker hiyo.
Ndio.
Hii ni Simba ambayo ni tishio sio Tanzania, ni tishio duniani kote.
Mnyama Simba.
Mnyama Simba. Sasa basi kwambii msimu ujao pale namba 10 kutakuwa na Ahoua na Faisali. Hapo mwalimu ndio atangaika yeye sasa kati ya Ahoua au Faisali.
Za ndani hizo.
Sio za ndani, hizo za nje kabisa, shatoka moja kwa moja. Hapo swala la kimkataba tu. Ndio tubana sisi wana Simba.
Kusainisha tu.
Tunamsubiria yule mtoto kusainisha tu. Sasa hivi ashatoka Chamanzi, yuko kwa Ziziane anakunywa chai, kisha maliza chai.
Africans kesho wanacheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wao pia wa ligi kuu, ambapo kama wakishinda wanaongeza idadi ya namba kwa maana ya point kutoka 39 mpaka 42. Ukipoteza ndonya dhidi ya Tabora United umeisha, kileleni haupo. Na Ally Kamwe amesema mkidondoka tu kileleni ndo msahau.
Ally Kamwe ashasema mengi sana. Na katika watu ambao anafanya mpaka wana Yanga wapoteze mawazo, mpaka wana Yanga waharibikiwe kifikira, mpaka wana Yanga wapige watu. Unajua hawa viongozi wa Yanga na msemaji wao, mimi nawashangaa sana. Umeona mechi iliyopita na FCI ile?
Ndio.
Ile mechi imepigwa watu. Tena kiongea na waandishi wa habari kabisa. Sawa? Lakini mpaka leo hajazungumzia chochote. Umeona? Hajazungumzia chochote. Hivyo hivyo wanaaminisha watu kama Simba akifanya hivi ashapotea, Simba akifanya hivi ashapotea. Kumbe wenzao wanajipanga bila kupiga kelele. Sisi tupige kelele kama wao. Sisi tutatengeneza mpira unatakiwa utengenezwe vipi? Sawa? Sasa unakuta mwisho wa siku wale ambao wanaaminisha wale wengine hawajielewi. Wanachoambiwa ndio akishika hivyo hivyo akishanganui.
Ndio.
Mwisho wa siku yametokea kutokea anaanza kupiga watu. Wasidanganye wana Yanga. Yanga msimu huu ishapotea. Yanga msimu huu ishaacha reli. Yaani kama treni inapita polini, reli iko sehemu yake. Yanga ijitafute tena upya.
Kwamba Ndonya huu ni msimu wa Simba ya moto.
Nimekuambia huu ni msimu wa Simba. Yaani angekuwa Yanga kuongoza ligi kipindi kile kile. Kipindi kina Waja kakaa vizuri. Lakini sasa hivi Ahoua yuko vile. Ah wewe, ah wewe.
Umewasahau. Umesema Yanga kama akitaka kuongeza ligi ingefanya.
Nimekuambia, yaani akitaka kuongoza ligi mwanzo pale pale akina Waja kaa vizuri, akina Debra, akina nani? Yaani timu bado inatengenezwa. Lakini sasa hivi tayari. Yaani kama safari ya kwenda kusini tushafika Lindi. Ah wewe.
Simba ya Fadlu hiyo.
Nimekuambia Simba Fadlu, Simba ya Mpanzu. Mpanzu mama assist hizi
Mbili.
shirikisho. Na nakwambia sasa hivi narudi ligi kuu. Yaani kila siku zidi kujisafisha. Yaani kama mpira anaocheza Mpanzu, hata kama ukiona mawazo fulani yanaondoka yote.
Mbona kama kusachia Ndonye itakuja kuangukia nyie kusachia?
Nimekuambia mimi nikifungwa na Yanga, yani refu, yani kwamba mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Simba na Yanga. Refu akasema mimi leo nachezesha mpira kwamba nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe. Yanga hawezi kutoboa. Na Simba mpaka sasa hivi kihalali, Simba mpaka sasa hivi Amesuluhu na Coast tu, hajafungwa na mtu yoyote kihalali. Lakini
Sawa. Mbona na wengine pia wanasemaga kwamba Simba ushindi wao hususan mechi za mikoani ni kwa papatu papatu sana. Mara refa anawabeba dakika 7 zinakuwa mpaka 100. Yaani nyewe mnabebwa sana ili mradi tu Simba ashinde, ndio maana mnasema ubaya ubwela. Ya kweli haya?
Unajua mechi za mikoani nyingi, ukiona mechi ya Simba inakuwa ngumu sana, yaani kama icheza na Arabu, basi ujue hapo GSM yupo. Na mechi inakuwa ngumu kweli kweli. Kama mechi, angalia mechi zote ambazo Simba amecheza. Angalia hata mechi na nani wale Singida Black Stars. Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Yaani wanaahidiwa mpaka kitu cha kuahidiwa ambacho hakitaki kuahidiwa, lakini wanapasua. Kwa hiyo Simba ni sasa hivi kama role model, Yanga ishashuka sasa hivi. Anaokamiwa ni Simba kwa sababu Simba anamjua huyu ni bora. Tukisali na huyu sisi tuna uwezo, au tukifunga huyu tuna uwezo zaidi. Kwa hiyo lazima Simba ikamiwe, kwa sababu Simba sasa hivi anaongoza ligi. Ayota kama Yanga anaongoza ligi. Hata anaongoza ligi. Lazima mkamie yule ambaye yuko juu, kwa sababu yule ana uwezo mkubwa tofauti na hao wengine wote.
Sawa Ndonya, basi neno la mwisho kwa ambao wanakutizama kupitia Cawabe Sports hapo la kuambia wana Simba.
Mimi cha kuambia wana Simba tujiamini. Mwana Simba yoyote hajiamini. Hata kipindi anafua nguo asichague nguo za kuanikia nje. Yaani kipindi anafua nguo usiangalie nguo mbovu, sijui nguo ya wapi, sijui nikanika nje itakuwaje. Nguo yoyote anika, yaani jiamini, tembea bila wasiwasi. Umekwenda kuoa mahali hajajimia, vaa jezi ya Simba. Baba yangu mwambie ubaya ubwela atakuelewa.
Imeisha hii.
Imeisha hiyo.
Shukrani sana.